Mabehewa 14 yaliyokuja ambayo ni kati ya mabehewa 59 yanayotengenezwa Korea Kusini. Haya ni mabehewa mapya kabisa, yameanza kutengenezwa mwaka 2020, 2021, 2022 na sasa yameanza kuja kwa awamu ya kwanza hayo mabehewa ya abiria 14. Haya ni mabehewa mapya kabisa, mabehewa ya abiria. Kwa hiyo hapo hakuna behewa la mtumba hata moja. Sasa kumekuwa na hoja hapo kwanza juu ya bei zinazotajwa, na mimi nimesoma soma kwenye mitandao, na nisingependa katika maswali yako Nyanda niwe najibizana na mtu kwa jina. Mimi kazi yangu ni kutoa ufafanuzi kwa wananchi waelewe ukweli ukoje. Katika mabehewa hayo 59 ambayo serikali imeagiza na 14 yameanza kuja, serikali imeyanunua kwa dola milioni 55.6 na sio dola milioni 59. Na ukipiga hesabu kwa wastani wa bei kwa behewa kwa behewa moja jipya, sio la mtumba, jipya ni kama dola 942,373. Sasa haya ni mabehewa mapya, na hizi bei serikali mabehewa haya imeyanunua kwa kutumia utaratibu wa manunuzi ambapo zabuni inatangazwa, waombaji mbalimbali wanaomba, wanaleta na bei zao, anayeshinda kwa mujibu wa vigezo anapewa. Kwa hivyo vigezo vilivyowekwa na serikali na watu walioomba, uliotumika ukapata mabehewa haya kwa bei hii ambayo wazungu wanasema was the best deal, na ndio maana haya yamenunuliwa. Sasa ukija kuyafananisha na mabehewa ya sehemu gani, inaweza kuwa tofauti, kwa sababu Nyanda, wewe unaweza ukaamua kununua gari Mercedes Benz, itakuwa bei tofauti na nitakayonunua mimi Toyota, si ndio hivyo? Itakuwa tofauti na mtu mwingine atakayenunua aina nyingine, aina nyingine. Kwa ni lazima hoja hizi zinavyowekwa kabla ya kwenda kuwapotosha wananchi, tujiridhishe pasipo mashaka unachokizungumza ni kitu gani. Hoja nyingine ikasemwa na huku labda niseme haya mabehewa 59 huko Korea Kusini pia kunatengenezwa vichwa vya treni 17 na hivi vitafika hapa nchini kuanzia Juni mwaka 2023, vitakuja kwa ajili ya kuanza kufanya kazi. Sasa inachanganywa na yale mabehewa yanaitwa zile treni, tuseme treni na mabehewa yake zinaitwa EMU, yani Electric Multiple Unit, zile ambazo zimebeba umaarufu wanasema treni zilizochongoka. Sasa hizi
Kichwa cha nyoka kinaitwa huku, tunaita kichwa cha nyoka.
sasa nataka niseme hivi, tumeagiza hizo seti 10, tutakuwa na vichwa 20, kwa maana kwamba kila treni moja itakuwa na kichwa mbele na nyuma, katikati mabehewa, na mabehewa 80 na vichwa 20. Hivi vyote vimeagizwa na viko vinatengenezwa, vitaanza kuingia nchini mwezi Juni mwakani. Bado havijafika kwa sababu kwa mujibu wa mkataba vitaanza kutengenezwa, vinaendelea kutengenezwa na vitaanza kufika mwakani.
Okay. Okay.
Sasa kuna hoja mtu anazungumza, kuna mabehewa tumeambiwa haya ni used. Kwanza niseme hivi nilivyokutajia ni vipya kabisa. Used ni vile ambavyo viko Ujerumani ambako tulianza kuwapatia kampuni ya Eurowagon, wamekiuka mkataba, walitakiwa watuletee mwezi Agosti mwaka jana, wakashindwa, wakaomba kuongezewa muda mpaka Disemba, tukaongezea, hawakuleta, tukawaletea mpaka Februari, hawakuleta, tumevunja mkataba, tumekwenda kule ambako walikuwa wanavitoa, tumekwenda kuwapa kazi, kazi inakwenda vizuri. Hivi vichwa na vyenyewe vinatarajiwa kuanza kuja kati ya Januari na Februari mwakani. Na nataka nikwambie hivi Nyanda, haya ni mabehewa ambayo kweli yametumika kama ambavyo serikali ilisema, kwa sababu hili jambo halijafichwa. Kweli yametumika, lakini yanarudishwa, wanasema yanafanyiwa refabrication ambayo yatarudi kwenye upya wake kwa zaidi ya 80%. Na sisi tumenunua, na sisi ngoja nikwambie vizuri.
Lakini msemaji, kuna hoja hapo, kuna hoja hapo pengine isije kapita. Tumemsikia mkurugenzi Kadogosa anajaribu kusema mabehewa haya ni mapya na watu wanasambaza clip ya Mheshimiwa Rais wakati anazungumza alisema kwamba ni kweli siwafichi na kwamba tumenunua mabehewa ambayo tutanunua kwa kuanzia yaliyotumika, kisha mwaka 2023 tutaleta mapya. Kauli tatu tofauti ya msemaji wa serikali anasema ni mapya, lakini vile vile pia Kadogosa mkurugenzi wa shirika anasema ni mapya. Rais clip yake anasema tutanunua mabehewa yaliyokwisha kutumika. Tuchukue iko wapi?
Nyanda, naomba na wewe uwe mvumilivu wa kusikiliza. Ability to listen. Nimekuambia hivi, mabehewa yaliyotumika tuyapate mwezi Agosti mwaka jana. Elewa vizuri. Tuliyempa hiyo zabuni kayachelewesha, tukakubaliana alete Disemba, hakuyaleta. Tukamwambia alete Februari, tulipokuta haleti tukavunja mkataba kwa namna yoyote, kwa sababu kaichelewesha kazi. Haya ambayo yalikuwa yanatengenezwa mapya ambayo ndio tulipanga tuyapokee safari hii yamewahi kabla ya haya yaliyotumika tuliyotarajiwa kuyapokea tangu Agosti mwaka jana. Sijui kama unanielewa vizuri. Naomba tushirikiane kutowapotosha wananchi. Hicho ndicho kilichojitokeza. Sasa hoja nyingine inasemwa kwamba haya mabehewa ya zamani yaliyotumika yamenunuliwa kwa gharama kubwa. Sikiliza nikwambie, haya mabehewa yamenunuliwa kwa euro 831,000 kwa behewa moja, tukipiga wastani kwa yale 30 pamoja na vichwa vyake viwili yanayotengenezwa kule Ujerumani. Haya mabehewa ni yale ambayo yale ya abiria ni yale yenye ghorofa. Sasa kulinunua hili jipya bei yake ni hadi 2,500,000. Bei hizi zipo wazi, waende wakaangalie kwa wauzaji wa mabehewa haya, wataziona hizi bei. Na sisi tumeyachukua, hatukusema tunayaleta kama yalivyo.
Okay.
Yanafanyiwa matengenezo makubwa, tunasema yanakuwa refurbished, kuwa mapya kwa asilimia zaidi ya 80.
Sawa. Mheshimiwa Msigwa, kwa ufafanuzi huo mimi nataka nikushukuru, nitaka nitoe fursa ya ufafanuzi huo.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Hapana, nipe dakika moja.
Karibu.
Kuna mabehewa mengine yanakuja kita serikali, mabehewa 1430 ya mizigo. Haya mabehewa yana mchanganyiko ndani yake, kuna mabehewa ya kubeba mafuta, ya kubeba mizigo. Sasa haya kwa ujumla wake tumeyanunua kwa dola milioni 127.2. Wastani wake wa bei ukipiga, pamoja na kwamba kwa mchangano wake yatakuwa na bei tofauti, ni kama dola 88,955, kama milioni 205. Kwa hivyo ukiangalia vizuri ni kwa sababu tu watu wanataka kupotosha. Na mimi Nyanda, kwa kumalizia dakika yangu moja niliyokuomba niseme kitu kimoja. Hivi vitu vinakuja vipya kwa Watanzania. Kwanza ni waombe Watanzania tuwe na subira. Serikali ratiba iliyotoa ya kuleta haya mabehewa itayaleta, na wengi wetu hatuyafahamu, yakifika tutayafahamu. Wewe Nyanda ni shahidi, tulileta hapa ndege aina ya Bombardier. Wakaingia mitaani wakasema hayo mandege ya mapanga hayafai, kwanza yameletwa terrible tents, kama unakumbuka kwamba zimechukuliwa zilizooza huko ndege zimekuja. Leo hii kuna ndege inatuokoa Watanzania kama Bombardier. Niombe Watanzania wawe wavumilivu. Haya mabehewa yatakuja. Haya yaliyofika 14 ni mapya, hayafichwi.
Mimi nikushukuru sana.
Yatakapoanza yako Tanzania yatatumika na Watanzania wataona.
Nikushukuru sana. Labda pengine msemaji, kwa hiyo unautangazia umma kwamba pengine serikali itachukua hatua kwa wanaopotosha.
Of course, upotoshaji kwa mujibu wa sheria, upotoshaji hapana, ngoja kwanza.
Kwa hiyo mtaanza na Hamisi Kigwangalla. Mtaanza na Hamisi.
Upotoshaji kwa mujibu wa sheria ni uvunjaji wa sheria.
Kwa hiyo Hamisi Kigwangalla anapotosha.
Lazima nimesema mimi sitaki kujadili majina ya watu. Kama kuna mtu anavunja sheria, sheria zitachukua mkondo wake. Mimi siwezi nikaanza kutaja majina ya watu hapa, lakini ni vizuri tukautumia vizuri uvumilivu huu wa serikali kuhakikisha kwamba hatupotoshi wananchi.
Mimi nikushukuru sana.
Umenielewa vizuri Nyanda?
Mimi nakushukuru sana.
Tueleze ukweli, hakuna taarifa iliyopotosha, si Mheshimiwa Rais wala nani aliyepotosha. Kila kitu kinakwenda kama tulivyosema. Asante sana.
Mwingine anasema tunataka mabewa bwana, yale ya kichwa cha nyoka bwana.
Ndio hizo EMU nilizokueleza Nyanda.
Kwa hiyo zitakuja hizo mwakani hiyo, sio?
Hizo zinakuja Juni mwakani, zinakuja, zitaanza kuja mwakani. Tumeagiza seti 10.
Nakushukuru sana msemaji.